Kwa tumekaa kuna kikao chetu cha kamati ya utekelezaji kupanga ziara hii, yapo mambo machache tulisema tuje kukumbushana na wenzetu. Mojawapo ambalo mimi nilisema nitaomba niwakumbushe ni swala ya kuanzisha miradi katika jumuiya. Lakini ndugu zangu, kama alivyosema katibu au alivyosema mjumbe wa kamati ya utekelezaji ndugu Kifoka, sisi muda umeisha. Mwaka 2022 tutatoka kwenye jumuiya, na kama chama kitatupa nafasi ya kugombea nafasi zingine basi tutagombea kwenye chama. Lakini tutakuwa tumeiachia nini jumuiya kwa miaka mitano tuliokuwepo toka 2017 mpaka 2022? Sisi tuliochaguliwa viongozi tumefanya nini katika hii jumuiya? Nini itakuwa alama yetu ya uongozi? Ni swali la kufikirisha. Mimi niwaombe kwa muda huu mchache uliobaki, kuna maeneo yetu twende tukatafute shamba, eneo la biashara, ili mradi kipindi mnaondoka kuna jumuiya au tunaondoka kuna jumuiya, angalau tuache. Sisi mkoa angalau tumeanza kujenga mabanda matatu na tunajenga nyumba ya katibu. Tutasema jamani, sisi mkoa tulifanya. Lakini sasa mkoa ukifanya wakati Urambo haifanyi, inakuwa tunaonekana tulikuwa tuna sehemu hatuna mawasiliano mazuri. Kwa hiyo mimi niwaombe kama mama anavyosema kwamba na kazi iendelee, na sisi tuwaombe kwamba kazi iendelee. Kwa muda huu mchache uliobaki, ndugu zangu, niwaombe sana, twendeni tukafanye miradi ya maendeleo katika kata zetu, katika matawi yetu. Tukiwa hata na shamba moja tukajiunga kata tatu tatu, tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana ndani ya muda mchache. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi zamani nilikuwa mfuasi sana wa siasa za Urambo. Mwaka 2012 mpaka 2017 mimi nilikuwa nafuatilia sana siasa za Urambo. Sijui kwa sababu kulikuwa na watu wengi huku wanafanya siasa zile za kutaka kuonekana za kitaifa. Kwa hiyo walikuwa wanatusimua sana. Hali iliyoko Urambo sasa hivi ndugu zangu sio nzuri sana, lakini sio mbaya sana, hasa kwetu sisi kuna jumuiya. Tuna miradi, kwa sababu tumeambiwa tutaenda kukaa kamati ya utekelezaji baadaye tutajua labda ikoje, lakini bado hatuoni tija. Yani sioni kama watu wa Urambo wakitoka kwenye uchaguzi wataenda kujisifu kwamba tulifanya kitu gani. Sidhani kama Green Guard hata sasa hivi kuna Green Guard wapya mmeuzalisha zaidi ya Green Guard ambao tulikuwa tumewazoea wa zamani. Chipkizi wapya wapo. Tutaingiza vijana wapya. Tunafanyaje kuingiza? Tunakaa vikao. Kwa sababu naweza tukakosa mradi wa maendeleo lakini tukakubaliana, bwana si katika muda wetu. Bwana vikao vya kanuni vilikuwa hatupititi. Katika muda wetu vikao vya kawaida vilikuwa vitupiti. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, twendeni tukatimize majukumu yetu ipasavyo. Twendeni tukatimize majukumu yetu